Na ukabidhi mkoa ukiwa katika hali ya salama na amani. Mimi kwa bahati nimeripoti hapa, niliapishwa tarehe 20 Novemba mwaka jana, mpaka leo 20 Novemba nilipo 19 ile nilipoteuliwa tena mwezi huu mwaka huu. Kwa hiyo natimiza mwaka mmoja na siku 7. Kwa maana hiyo nimefanya kazi nanyi vizuri, nawashukuru sana wote. Kubwa kwenu, naomba sana dua, niende salama, tufanye kazi kwa pamoja, tuimarisheni umoja wetu. Lakini nawaambia tena, suala la mashirikiano ni muhimu sana. Mumenipa mashirikiano ya kutosha, lakini naombeni sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Matari, mumpe mashirikiano mara mbili mara mbili zaidi ya mimi, ili afanye kazi vizuri, muende vizuri. Na mashirikiano haya hataweza kufanikiwa vizuri ikiwa tutakuwa na kitu kinacho ubinafsi ndani yetu. Naomba sana masheha, madiwani na viongozi wote tuondokane na sura ya ubinafsi katika mambo haya. Tukifanya ubinafsi, manake ubinafsi ya ubaguzi na mambo mengine, hatufiki pahala. Naombeni sana, naombeni sana tushirikiane, tumpe nafasi yake, tumpe mashirikiano ili afanye kazi vizuri na yeye afurahi na afanikiwe kama nilivyofanikiwa mimi kwa kiasi fulani. Naomba sana, nawaomba sana viongozi wenzangu, tujenge upendo, mashirikiano, tuachane na tabia ya ubaguzi, haitusaidii. Tuachane kabisa. Nchi hii au mkoa huu utajengwa ni Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Mkoa huu utajengwa ni Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, na wanakaskazini ndio Wazanzibari, Watanzania ni wengine walikuwa kuwepo, kwa sababu kila kwenye sekta zote wamo watu wote. Tuacheni masuala mengine yote ambayo yatatuathiri katika mkoa wetu. Tumemuona Dr. Hussein Ali Mwinyi amefanikiwa kutuunganisha vizuri tu sana, mimi nafarajika sana, amefanikiwa kutuunganisha wote, haangalii huyu anatoka wapi, haangalii huyu anatoka wapi, wote tuko pamoja, tuigeni mfano wake. Tukifanya hivyo adui hatumpi nafasi, lakini tukifanya vingine vyovyote adui tutampa nafasi, atatuharibia. Ikiwa lengo letu ni ushindi wa chama chetu na serikali yetu hii izidi kuendelea, tutamsaidia sana. Naombeni sana tusaidie sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa anayoifanya. Suala ya usalama, ulinzi na usalama katika mkoa huu, Mheshimiwa, ulinzi na usalama katika mkoa huu tuko vizuri, tuko vizuri na tunakwenda vizuri. Watu wote wanafanya kazi zao bila matatizo yoyote. Niipongeze sana kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kwa kazi kubwa wanayoifanya, lakini kwa kushirikiana vile vile na masheha jinsi wanavyofanya kazi ya kuona kwamba mkoa wetu uko na amani, uko na utulivu, tunakwenda vizuri kama tulivyo nini. Kwanza napenda sana kutoa shukurani za dhati kabisa kwa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kwa kazi kubwa wanaoifanya na walivyonisaidia mpaka leo tukafika hapa, wako vizuri mno. Lakini si hilo tu, niwashukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kuwa karibu nami, wamekuwa wako karibu nami sana na kunielekeza tufanye nini katika kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nashukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi yuko karibu sana na sisi na kamati yake, kukitokea kitu chochote yuko karibu kuona kwamba tunafanyaje ili kwenda mambo yaende vizuri sana. Niko tayari nimkabidhi kitabu na mambo mengine, lakini Mheshimiwa Matari, na kukabidhi mkoa ukiwa na utulivu, amani, tunashukuru sana. Na kukabidhi kamati ya ulinzi na usalama ikiwa iko vizuri kabisa, na kukabidhi masheha wa mkoa wetu 75 wakiwa wako vizuri, na kukabidhi madiwani 22 ikiwa wako vizuri, na kukabidhi uongozi wote na wananchi wote kwa ujumla wa mkoa huu tukiwa tuko vizuri. Naamini kwa umahiri wako, naamini utakwenda nao, tuwaunganishe zaidi ili mambo yaende vizuri zaidi.
Maana hiyo, Mheshimiwa Matar, sasa niko tayari nikukabidhi document ambayo inaonyesha makabidhiano. Licha ya kukabidhi wote na mkoa wote uko vizuri, tunaondoka ili uone kwamba sasa niko tayari vizuri. Lakini wananchi, viongozi na wakabidhi wakuu wa wilaya wawili, mujenge mashirikiano, mujenge upendo nao, mumpe moyo rais wetu kwamba aliowachagua amegonga pahala ndipo. Mkianza kuwafikisha hawa itakuwa hatufiki pahala.
Nimepewa jukumu hili la Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuendeleza pale ambapo wenzangu wameanza na wamefanya kazi nzuri wote. Kwa hiyo na mimi natakiwa niendeleze palipo bakia au kwa maana ya kuendeleza, lakini siwezi kufanikisha yote ambayo tunayahitaji wana Kaskazini Unguja bila ya ushirikiano wenu kwangu. Naweza kufanya yote ambayo nitayafanya, lakini bila ya nyinyi siwezi kufanikiwa. Kwa hiyo uwepo wenu, udhati wenu utanisaidia, na mimi sina shaka na hilo, kwa sababu wana Kaskazini Unguja nawajua. Kwa hiyo najua nimekuja kwa wazee wangu ambao wamenipokea na watanipa huo ushirikiano, na mimi niwaahidi nitatoa ushirikiano usio na masharti kwenu nyinyi. Lakini moja ni suala la usalama, niwaahidi hili ndiyo ajenda yangu namba moja. Hatuwezi kuyafanya yote ambayo tutayafanya bila ya kuwa na usalama wa kutosha. Kazi kubwa wenzetu wamefanya, lakini bado ni ajenda endelevu, lazima tuendelee kuisimamia. Nishukuru kamati ya usalama kazi iliyofanya, lakini pia niwaahidi nitawapa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kuwa suala la usalama katika mkoa wa Kaskazini Unguja ni lazima tusimamie ya kutosha kuhakikisha kuwa hakuna jambo baya lolote ambalo linatokea likawaathiri watu wetu. Sasa hili litakuwa na mkazo wa pekee. Niwashukuru sana. Leo nitakuwa na uchache wa maneno, kubwa ni ushirikiano. Milango yangu iko wazi kwa kila mtu, nanyi niwaombe mwifungue ya kwenu kwangu kuhakikisha kuwa na mimi nafika kwenu, lakini na nyinyi mnakuja kwangu ili tufanye kazi kwa ajili ya wana Kaskazini Unguja. Tabia yangu si mtu wa vishindo, baadhi yenu mnanijua, si mtu wa vishindo kidogo, inawezekana tofautiana kidogo na baadhi ya watu wengi. Zipo nyakati na kuwa mkali kidogo pale ikihitajika, lakini mara nyingi ni mtu wa kusikiliza, wa kutafakari, lakini baadaye kwa kushirikiana na wenzangu kuamua. Kwa hiyo ningependa na tabia hiyo mnivumilie. Inawezekana ikawa inatofautiana kidogo na wengine au pengine tofauti na matarajio yetu, lakini niko hivyo. Kwa hiyo lakini imenisaidia huko ninakotoka, naamini inshallah itasaidia kwa hapa Kaskazini. Sina utofauti sana na mzee wangu pale, ila najua nyakati hizi mtazikosa zile busara za hali ya juu, kwa sababu umri wake mkubwa mzee wangu, miaka zaidi ya 60 ni umri mkubwa ambao ni tafsiri ya busara. Kwa hiyo inawezekana nywele zangu nyeusi ikawa kuna uchache kidogo wa busara, lakini nitajitahidi inshallah mambo yaende vizuri. Nikikwama yupo na nyinyi mupo, mtaniongoza mambo yaende. Baada